Niliandika bora tu Diamond aje kwangu, mimi ndo nimetulia. But I was just kidding jamani, haikuwa yani kwamba namaanisha sana, yani nilikuwa nimefanya tu kama kind of utani tu yani. Sikujua kama itakuwa na attention hivyo kwenye social media. Wao watu wamerepost sana, wameizungumzia sana, lakini fans wangu wamecheka tu kwa sababu wengi wao wananijua, wengine wakasema oh, wewe ajuza. Akuchukue nani sijui ni si unajua mambo ya team tena, haters hawakosekani. Kwa hiyo kuna watu wamehisi labda kweli na nataka kweli, lakini oh, mimi nilikuwa niko katika upande wa kutania tu. Watu wengine kama sisi biashara zetu zinategemea social media, kwa hiyo kuna vitu yani ukifanya for some reason vinakuwa na faida kwako, so mimi nilikuwa na maana tofauti na nilichokisema. Kwa sababu of course Diamond na Zari ni mastaa, ukiwazungumzia lazima utawapa watu attention. So yeah. Mzuri, anavutia, kaka kiume, yuko simple, smart. Napenda style zake. Yani anaonekana ni gentleman fulani hivi ambaye utaweza kujisikia kwenda naye sehemu yoyote. Yani sio tozi, yani kijana fulani hivi. Mi ana sifa nyingi sana za kuwa mwanaume ambaye ningependa kuwa naye. Diamond kwangu mimi namuona ni mtoto, alafu tozi, bado yani mtoto fulani hivi yuko katika kujifunza maisha, bado yuko so excited na maisha yani. So ni mtu ambaye siwezi kuwa naye kwa namna moja au nyingine kwa sababu namuona ni mtoto, halafu bado anajifunza. Yani hata swaga zake tozi sana, mi watu matozi sana. That's why unaweza kuona tofauti kati ya mtu anayenivutia na mtu na Diamond. Alikiba ni anapendeza, msafi, maana watu wanajuaga matozi ndo wasafi, Lakini ana class ya kiume. Diamond bado mtoto, yuko kwenye level za kitoto. Well, kuanzia mavazi, lifestyle, alafu ni sio kitu kibaya kwa sababu kwenye umri wake ni vitu ambavyo vinamruhusu yeye kufanya kuwa kama alivyo. Na mimi nimeshapita, mi am over 30, kwa hiyo siwezi kuwa na kijana ambaye anaswaga kama za Diamond. Inawezekana labda kiakili anaweza kuwa na akili nyingi au vipi whatever, kwa sababu mimi simjui, lakini kimuonekano sioni kama tunaweza kuendana. Kiufupi hata yeye na Zari huwaga sioni kama ni watu ambao wanaweza yani wanapendeza kuwa pamoja. Huwa nahisi kama Zari anambemenda hivi kijana wa watu. Hawezi, kwanza hawezi. Kwa sababu ndo kama hivyo unavyokupa tofauti. Mimi niko tofauti sana na wadada ambao hata kihistoria ametoka nao. Kwa hiyo ni vitu yani haviwezekani. Mimi mwenyewe simuoni kama tunaweza na sidhani kama yeye ananiona kama tunaweza. Kwa hiyo yani tuko tofauti, tuko tofauti sana. Well, unajua kumzungumzia mtu usiomfahamu kidogo inakuwaga ni vigumu, kwa sababu sijawahi kuwa karibu naye. Nakumbuka niwahi kumuona mara moja tu. Kwa hiyo tabia zake sizijui. Kwa hiyo picha ninayoijua ni ya nje, lakini picha ya nje ni ngumu sana kumuelezea mtu jinsi alivyo. Lakini vile tu ninavyoona maisha yake ya Instagram na story ambazo unazisikia, unajua hadithi za kusikia zinawezekana kabisa zikawa sio za kweli. Yani hapana, yani siwezi. Yani hivyo yani.
Okay. Na vitu vitano kwa Alikiba.
Wala Alikiba pia sio mtu ambaye nilomzoea au ninayemjua au ambaye nimewahi kukutana. Nimewahi kukutana naye once pia na yeye, lakini sio kwa ukaribu. Lakini namuona kama swaga zake, yani hata kama kuna mapungufu kwamba tunaweza tu tukarekebishana, kwa sababu napenda mwanaume ambaye yuko simple kama Alikiba, yuko real, nahisi kama anaishi maisha fulani hivi ambayo yako Ya kawaida, yani ya ukweli. Alafu ana private zake pia. Kwa hiyo yani hivyo. Okay, cha mwisho ni kwamba mara nyingi posti zangu za kupita, kwa mfano kama niliyopost inayomhusu Diamond, wasio wanachukulia post kama hizo serious, yani kama ni vitu serious. Ni vitu tu unajua kwenye page yako huwezi kuwa serious moja kwa moja. Sometimes you want your fans wacheke, unaona, au wakushangae, unajua vitu kama hivyo, lakini sio kwamba kila ninachosema basi ninamaanisha. Ila kuna ambacho nilipost jana ndo nilikuwa namaanisha. Na nilipost jana, baada ya posti hiyo nikawa nimepata story nyingine tofauti. Yani nilisema kwamba sielewi kwa yani wanawake wengi hawajui thamani yao, wanalalwa hovyo. Hicho nilikuwa namaanisha kwa sababu yani haiwezekani star mmoja akalala na wanawake hata sita. Yani ile kwamba unasubiria na wewe akitoka kwa yule aingie kwa huyu. Good example, kitu ambacho nakisikia sasa hivi sina uhakika nacho kwamba Hamisa ana mimba ya Diamond. Ni kitu ambacho nakisikia. Nimeshangaa sana kwa sababu Hamisa ni mtoto mdogo sana, mzuri. Yeye kuwa na mimba ya mtu ambaye tayari ana familia alafu ni maarufu, ni kama vile anaonyesha, yani kama vile amekata tamaa. Yani kwamba anakubali kuwa side chick kwenye very young age wakati ana nafasi. Sasa sielewi lakini pia kama ni kweli au sio kweli, lakini yani huelewi kwamba unasikia okay leo yuko au fulani alitoa mimba yake au sijui yuko na fulani. Yani ni kwamba yani unasubiria, haujali thamani ya utu wako, unajali kwamba lazima tu na mimi pale nipite. So kitu ninachoweza kusema kwamba wanawake tujue thamani ya, what can I say, thamani ya wanamke wetu. Nikisema wanamke wetu najumlisha mpaka maumbile yetu, kwamba especially ulikuwa kwenye utoto. Kwa mfano kama mimi nikijitolea mfano, sio mtoto tena, lakini labda hata naweza nikafanya kitu watu wakasema okay, labda she's over 30, labda ndo maana amefanya. Lakini mtu yuko under 20, under maybe 25 ama 28, kwa nini ukubali kuwa side chick wa mtu ambaye ana show off kila siku na mpenzi wake kwenye social network na familia yake, alafu tena na wewe unaenda kujiweka? Why? Unaona, kwa hiyo nikawa nimepost nikasema like, kwa nini watu hatujui thamani, wanawake hatujui thamani za wanamke wetu. Kwa hiyo hicho nilikuwa namaanisha baada ya kuona kwamba watu wanasema amepewa hiyo mimba na Diamond, lakini sina uhakika. So nimesema tu kwamba hata kama kuna watu wako, sio kwamba yani usubirie tu, sio kwamba wote mzae na huyo mtu mmoja, au sio kwamba tu maisha yako kwa star mmoja, au sio maisha yako kwa star, maisha unayo wewe mwenyewe. Unaweza ukawa na star ukadhani labda utapata zile attention anazozipata mwenzako, au labda utapata matunzo unayopata mwenzako. Mwisho wa siku ukawa very disappointed, alafu ukawa kichekesho kwa watu na kila mtu atakubeza, atasema lakini huyo alijua kwa nini alifanya, unajua eh? So ninachowasihi wanawake, especially watoto, watoto bado mna nafasi eh? Someone like her, she's very beautiful, she's talent kwenye kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo sioni sababu ya yeye na uzuri ule kuwa side chick. Alafu sasa side chick wa mtu ambaye every single day anamsifia mpenzi wake aliyokuwa naye au mtoto wake, wakati kuna kijana kama wewe, kuna kijana kama huyu, pengine mngempa nafasi, lakini labda hawaoni kwa sababu tu anataka kuwa kama fulani. So that is very wrong. Kwa nawaomba mafans wangu, mimi napenda mafans ambao wako smart. Of course I can be crazy sometimes. Hapana. Lakini imefika hatua nahisi ananipenda sana mpaka hataki kuniona au hataki mawasiliano na mimi, kwa sababu unajua huwezi kumchukia sana mtu ambaye huna time naye. So I think he's so much in love with me to the, yani kwamba kwa sababu mpaka sasa hivi anajua nimezaa na nani, nafanya nini, yani habari zangu anazijua bila kuwasiliana na mimi. So I think the guy is still in love with me, ndio maana anakuwa ana ile chuki ambayo haiishi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.